Dakika 90 za mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Silver Strikers katika uwanja wa Benjamin Mkapa zimetamatika. Tunaweza tukazungumza hivyo. Na nini kingine tukazungumza ni kwamba Young Africans wamefuzu kwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ikiwa ni mara ya tatu mfululizo. Moja ya mchezo mzuri sana ambao tumeweza kutazama, lakini pengine umetazama kivyako, lakini sisi tuna mtaalamu wa soka Bwana Dominic Salamba, yeye ameutazama mchezo kitaalam zaidi. Young Africans wamechezaje, Silver Strikers wamechezaje, nini ambacho anakiona kwa Young Africans kuelekea hatua hiyo ya makundi ambayo wote tunafahamu ya kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 11 ndipo ambako makundi yatapangwa rasmi na tutajua ni nani ambaye Young Africans anakwenda kukutana naye. Karibu ndani ya Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, my brother Dominic Salamba. Uko vizuri?
Niko vizuri sana ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni furaha kiasi gani?
Nafikiri ni mechi nzuri na sababu tunashuhudia kuona timu za Tanzania zikifanya vizuri na wameweza kufanikiwa Yanga kuingia hatua ya makundi katika mazingira ambayo hayakuwa rahisi.
Yes.
Ilikuwa ni mechi ngumu tofauti na wengi ambao tulikuwa tumetarajia, na pressure ilikuwa imeanza katika mechi ya kwanza kule nchini Malawi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Yanga anatakiwa kupata matokeo bila kujali anapata matokeo katika mazingira gani.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Bwana, haijalishi Yanga alitakiwa apate matokeo katika mazingira gani, lakini alitakiwa Young Africans kupata matokeo. Dominic, sitaki kwanza twende ndani kabisa kwenye mchezo namna gani ulivyokuwa. Ile umekiona kikosi cha Young Africans, nini cha kwanza kilikuja kichwani mwako kama mtaalamu wa soka?
Nafikiri last time ambao nilifanya interview nilisema kwamba ni mechi ambayo kwa sehemu kubwa itakwenda kuamuliwa na wachezaji waandamizi na watu ambao wapo kwenye timu.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu tayari mwalimu ameondoka kwenye timu, na kama ameondoka, manake mwalimu anayekuja lazima aangalie timu ilikuwa imeishia wapi kwenye kucheza.
Imeishia wapi? Sure.
Kwa hiyo nipo na kikosi niligundua kwamba mwalimu aliyekuja amewasiliana na waandamizi na wameweza kuleta timu ambayo inaweza ikasecure alama tatu na magoli mawili ambayo watawafanya waweze kuingia katika hatua inayofuata. Kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu eneo la katikati nilivyoona domination ile ya Abuya, ya Maxi na
Tambia pale sure.
Abuya, Maxi pamoja na Mudathir Yahya, nikajua kwamba Yanga sasa wanarudi katika staili yao kucheza, ingawaje hawakucheza kwa muda mrefu, lakini waliweza kucheza na kuweza kutawala mpira na kuweza kusecure mpaka kipindi cha kwanza kuweza kuondoka na magoli mawili.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Yanga waliingia kwenda kutafuta matokeo, lakini si matokeo tu, kupata matokeo huku usiruhusu bao ambao utakufanya uwe katika mlima mrefu.
Bwana, usiruhusu bao ambalo litakufanya uwe katika mlima mrefu, ndo maneno ya mwisho amemaliza Dominic Salamba. Dominic, Silver Strikers waliocheza na Young Africans kule Malawi, leo walivyokuja Benjamin Mkapa, nini ambacho kimetokea hapa katikati mpaka wakaruhusu magoli mawili ambao Yanga wameweza kuyapata?
Kwanza mechi ya kwanza dhidi ya Yanga kule Malawi walikuwa na hofu, walikuwa wanacheza kuto kujiamini, hawakuwa wakifahamika, hawakuwa na huo ukubwa.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo baada ya kupata matokeo ya goli 1-0 dhidi ya timu ambayo inaaminika ni timu bora katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ya Kati, ilikwenda kuwaongezea confidence.
Okay.
Na baada ya kuona media nyingi za Tanzania zinaanza kuwazungumza na kuwaimba na watu wengi kuwafuatilia, iliwaongezea kitu na kufanya mechi ya leo iweze kuwa ngumu.
Zilivyoanza kuwaposti. Yeah, sure.
Kwa leo walikuwa vizuri zaidi, walikuwa much more solid, walikuwa na composure hali ya juu, walikuwa na umiliki mkubwa. Kwa binafsi na wasifu, kwa sababu kwa timu ndogo kama Silver Striker kuja kucheza katika uwanja ambao una watu 60,000 na Yanga wanataka matokeo ya ushindi kwa kupushi, na wakaweza kuweza kuovercome ile pressure na kuweza kutohama kwenye misingi yao wachezaji, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo imeimarika, ambacho kimeweza kuondoa ni kulack experience ya hii michuano.
Bwana, kulaki experience ya hii michuano. Kuna mtu mmoja nimezungumza naye akaniambia sawa, Yanga amefuzu, lakini hii Yanga makundi kama watacheza hivyo wanaweza wakashika mkia.
Sasa huwezi ukafanya evaluation kwa kuangalia mechi ya leo. Nishakwambia hii ni mechi ambayo Yanga waliingia wakiwa na wasiwasi mwingi, wakiwa na pressure kubwa, kwa sababu mchezo wa kwanza waliingia wakiamini kwamba it's must win game.
Pressure kubwa ya mchezo ya.
Wamekwenda kule, tunakwenda kuchukua alama Malawi kama tulichukua alama Angola, ikawa tofauti. Lakini pia ukiangalia ubora wao ulikuwa umepungua. Wanakuja kwenye mechi ambayo uwanja wa Benjamin Mkapa mara nyingi wamekuwa hawana matokeo nao mazuri kwenye mechi za maamuzi.
Sawa.
Unaweza kumbuka finali, kumbuka mechi ya msimu uliopita. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa na pressure, lakini pia tunajua ugumu wa hizi timu mbili, Simba na Yanga, when it comes mmoja anatakiwa kwenda mwingine abaki, pana mambo mengi. Kwa hiyo sio mechi ambayo utaingia Kutaka kwenda kucheza soka safi, upige visigino, ni mechi ambayo unaingia kwenda kufanya kitu kinaitwa result oriented.
Sure. Bas.
Kwa hiyo kitu cha msingi kwanza tunafuzu. Ndio maana ukiangalia hata baada ya kupata goli la pili walivyoingia wakawa kwa much more secured kuhakikisha kwamba wanalinda kile ambacho wanacho, kwa sababu ingekuwa kama ni mechi ya kawaida, maana yake wangekuwa na uwezo wa kutamani tuongeze lingine na lingine na lingine.
Wanajilinda ya nini?
Kwa hiyo as much as unavyozidi kuwa open, ndio unaruhusu kuweza kushambuliwa na ambao unacheza naye ana energy ya kuweza kutengeneza uwiano wa namba baada ya kushambulia na kulinda. Kwa hiyo binafsi nafikiri kikubwa cha kuangalia ni kwamba walikuwa wanahitaji kuweza kufuzu na wamefanikiwa kufuzu. Sasa hayo mengine yatafuata baadaye.
Hilo la kwanza. Bwana, mtaalamu wa soka Bwana Dominick Salamba akitueleza kuhusiana na klabu ya Young Africans na nini ambacho wamekifanya leo. Kikubwa kilichokuwa kinahitajika ni matokeo. Dominic, Yanga ni Pacome, Pacome ni Yanga.
Hapana.
Kwa nini?
Mimi naweza nikasema hapana, bado sijafikia hatua ya kuthibitisha hiyo kauli, kwa sababu timu yote inacheza.
Sawa.
Sawa, kuna moment unamuona anafanya vitu very exceptional, lakini na wengine pia wanaweza kufanya even kina Maxi na wengine. Kwa hiyo nafikiri na hiyo mentality inatakiwa waweze kuiondoa na wamwambie, kwa sababu kuna wakati haisaidii timu.
Sawa. Nani Pacome?
Kuna wakati ukishamfanya mchezaji kuweza kuwa hivyo, kuna wakati anaweza akakugharimu, kwa sababu hata kuwa haheshimu maeneo.
Okay.
Kuna wakati timu inakuwa ipo kwenye transition, ipo kwenye eneo la chini, ambayo inatakiwa ufanye vitu basic ili kuweza kutopoteza mpira ukaweza kuingia kwenye pressure.
Okay. Sawa.
Yes, still kila akipata mpira anataka afanye vitu ambavyo anaweza kufanya. Sasa ile ukutana na timu ambazo zina uwezo mzuri wa kuweza kusoma na kutumia makosa, maana yake unaingiza timu kwenye riski, kitu ambacho nisingependa kuweza kutokea, kwa sababu timu ikiwa inaanza kuhama kutoka kwenye eneo lake, maana yake mentality ya wachezaji wake yote na shape yake inakuwa imekaa kwenye via kuangalia juu kwamba tunakwenda kushambulia.
Okay. Tunakwenda kushambulia ya.
Kwa hiyo inabidi namba iweze kuwa mbele ya mwenye mpira ili tumpe option sio za kurudi nyuma.
Sio za kurudi nyuma, tuwe ready.
Kwa hiyo watu wengi watakuwa wako mbele. Kwa hiyo wewe mwenye mpira ambao watu wako mbele wanasubiri mpira, ukifanya vitu ambavyo sio sahihi sana ukapoteza mpira, maana yake timu yake itakuwa iko uchi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri lazima aweze kujua kwamba kuna wakati ndio unaweza ukafanya vitu yani binafsi kuweza kutengeneza ile kingdom yako, lakini pia lazima uangalie maeneo, lakini pia uangalie na uhitaji wa mechi husika.
Kama mchezaji. Husika. Pengine umezungumza hivyo, kuna zile nafasi ambazo walikuwa wanazipata Silver Strikers kwa pembeni huko. Pengine ilikuwa ni sababu ya Pacome pia. Kuna muda alikuwa anakokota sana mpira anapoteza. Kuna muda alikuwa tunaangalia mpira unasema bana pasi atoe pasi. Ndio vitu kama hivi ambavyo kwa tunavizungumza hapa.
Yani kuna unajua wanakuambia uweze kukimbia kuliko mpira, kuliko space. Kwa hiyo kuna wakati inakutakiwa tu uweze kutoa pasi moja tu ili mpira upite kwenye zone ya katikati uingie kwenye eneo la mwisho, mtu aweze kwenda kuscore.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi vya kuangalia, lakini kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo kila mmoja anajaribu kufanya kitu ili matokeo yapatikane.
Okay. Yani,
Ndio maana tumeweza kuona Job anakwenda anafanya kazi ambayo itakayofanya na Dube akaweza kufunga.
Bwana lile goli lile.
Kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo focus, determination yote ilikuwa ni kwenye kupata magoli mawili na kuendelea. Kwa hiyo hilo ilikuwa jambo la msingi.
Lile.
Job alifunga na Pacome naye akafunga. Kwa hiyo ishie kusema kwamba haikuwa mechi rahisi. Silver Striker wamepatia Yanga game tafu sana na wamekwenda kutoa ile mentality kwamba wakati mwingine unaweza ukacheza mpira kwenye makaratasi. Yaani ubora ulionao hauwezi kuwa na maana kama hauwezi kwenda kuonyesha live kiwanjani. Yaani kuonyesha kwa sababu nina huyu, nina huyu, nina huyu, nina huyu haikupi matokeo.
Umenikumbusha last time uliniambia Yanga is unpredictable for now, yani Yanga itabiriki.
Lazima. Yeah. Yeah. Haiwezi kuitabiri ya.
Of course game unaangalia mpaka game imefika dakika za mwisho, mioyo ya watu kikirudi kimoja hapa ni hatari.
Inakuwa changamoto.
Yeah, Dominic, tuangalie safu ya ushambuliaji Young Africans leo ameanza Prince Dube. Amekosa magoli, nikaona mtu mmoja amepost mtandaoni akasema Young Africans inamhitaji Mzize haraka sana.
Nafikiri Dube ana changamoto. Yaani kwa aina ya magoli aliyoyakosa sio jambo la kawaida la kuendelea kumlaumu.
Alikuwa hadi analia, nimemuona.
Maana yake kuna vitu haviko sawa, na nafikiri timu kubwa, kuna watu wa saikolojia waweze kukaa naye na kuweza kuzungumza naye, kwa sababu magoli aliyokosa hata mimi nafunga. Nakwambia, yani katika muda wangu nacheza mpira, sikucheza katika level kubwa, lakini magoli kama yale mimi siwezi kukosa na kufunga.
Chukua tu kwetu.
Lakini sasa ukiwa katika pressure, ukiwa huko sawa, ukosa ile kujiamini, ndio unafanya kama amefanya pale Dube. Kwa hiyo si makosa ambayo unaweza ukamlaumu moja kwa moja, ni makosa ambayo anatakiwa uweze kumsaidia. Lakini akiwa katika ubora wake ni mtu ambaye anaofa vitu vingi sana. Ujue tofauti ya Dube, Boyle pamoja na Mzize ni moja.
Dube.
Dube kwanza anaweza kucontain mpira ili kuja kuongeza namba.
Dube.
Dube anaweza kucheza Ni mchezaji, sio mfungaji.
Mm. Mm.
Kwa maana yake anaweza akacheza 1-2, akacheza, akaingia ndani, akapiga pasi, akapokea, akacheza diagonal.
Mm.
Kwa hiyo naye anakuwa ni sehemu ya timu kwenye kutengeneza mashambulizi.
Mm. Yeah, sure.
Wakati wachezaji wengine, maana yake nyinyi mtengeneze mashambulizi, yeye anakuwa ni mtu wa mwisho aende kumalizia kile ambacho mmekitengeneza.
Mm.
So unaona tofauti eh?
Mm. Na nimekuelewa hapo.
Yaani ukimchukua Andy Boyle, yeye anakaa mbele na walinzi. Kwa hiyo fanyeni shughuli zenu nyinyi zote, eneo la mwisho mpeni mpira aweze kufunga.
Mm. Yaani anausubiria tu.
Lakini Dube anaweza kushuka chini, kuna muda anakuwa na change kwa kama kiungo mshambuliaji, kwa muda atakwenda pembeni kama winga.
Mm.
Kwa hiyo ana faida nyingi na kukimbia katika maeneo mengi, na anakuwa anakuongezea uwiano wa namba kwenye maeneo mengi, kulia, kushoto, katikati.
Yeah, sure. Mm. Mm.
Kwa hiyo akiwa katika ubora wake ana faida zaidi kuliko wachezaji wengine hao wawili ambao wanakutaka uweze kuwa na total dominance ndio uweze kukusaidia.
Mm. Mm. Bwana, mtaalamu wa soka huyu Dominick Salamba, kuna muda utamani hata hii interview imalizike. Dominic, tuiangalie Yanga ambayo imecheza leo, tuimalizie. Yanga ambayo imecheza hii leo ya Patrick Mabedi imetofautiana na ya Romain Folz. Kuna somehow watu wameenjoy mpira. Mwalimu anayekuja nini ambacho anapaswa sana kukitazama na kukiangalia kwenye kikosi cha Young Africans na asipate changamoto kama ambayo ameipata kocha Romain Folz?
Nafikiri Mwalimu Pedro ameona, mwalimu ni Mreno na mfumo wake unaruhusu 4-3-3.
Mm.
Ni mwalimu ambaye alikuwa Angola, tunafahamu De Agosto amefundisha national team ya Angola kwa mafanikio makubwa sana.
Mm. Mm. Yeah, sure.
Ameweza kuwa ni miongoni mwa makocha bora wa Angola, ameweza kuisaidia Angola kuchukua ubingwa wa COSAFA mara mbili mfululizo.
Mm. Mm.
Before hapo alikuwa ameona miaka 20 na kitu hajachukua, ni kocha bora wa mwaka.
Sure.
Ameweza kushinda mechi 12 kati ya 16. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa, ameshafundisha timu ya vijana ya Sporting CP Ureno.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na Wareno wanaamini katika total football.
Mm. Sasa anatoka Ronaldo kule. Ile Sporting Space inayotoka Cristiano Ronaldo.
Ndio kwa yeye nafikiri ni Benfica, Sporting CP, sikumbuki vizuri, lakini ndio kule kule Ureno.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwa la leo bahati nzuri alikuwepo uwanjani, ameweza kuangalia mechi, ameona wachezaji wa Yanga jinsi walivyo.
Mm.
Kwa hiyo nachokiwa ni kwamba tu tutegemee kwenda kuona vitu vizuri kutoka kwake, kwa sababu aina ya soka lake ndio aina ambayo Yanga wanacheza. Na utofauti mkubwa leo hii kati ya Folz na Mabedi ni kitu kimoja.
Mm.
Folz alikuwa hawapi uhuru wachezaji wa kufanya vile ambavyo wanafanya.
Mm.
Alikuwa yuko too direct, kwamba chukua piga pale.
Mm.
Yeye anaingia kama mtu ambaye amekalili definition ya Archimedes principle.
Mm. Yaani ukifika
Yaani ukiongeleshwa tu ushasahau, ukishakalili kalili.
okay.
Lakini sasa huyu alichokifanya amwambia twendeni tukacheze.
Mm.
Fika pale Mudasi nani Pacome si nani, cheze mpira.
Mm. Mm.
Tuenjoy mpira.
Mm.
Kwa hiyo as much as unavyokuwa unacheza mpira ndio unaweza kuona gaps, ndio unaweza kuona mazingira kuweza kuscore. Kwa hiyo Yanga wanapenda kucheza, wanapenda kukaa na mpira, wanapenda kucheza kama timu.
Sure. Mm. Mm.
Kwa hiyo leo aliwaacha uhuru wacheze katika maeneo ya kucheza, ndio maana tunaweza kuona sometimes wakitengeneza mazingira ambayo katika michezo yote hatukuweza kuona.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeanza kurudi katika Yanga ambayo tulikuwa tumeizoea.
Mm. Unakumbuka mara mwisho tulisema hii game inaenda kuongeza confidence ya wachezaji wa Young Africans.
There you are, very perfect.
Of course. Bwana, mara baada ya Young Africans kumaliza mechi yao, naomba nikwambie kwamba kesho sisi mashabiki wa Real Madrid tunaenda kukata ule mzizi wa fitina. Kuna mtoto mmoja ametuzoea sana pale, wakati wenzake wanafanya mazoezi, yeye alikuwa maeneo anaenjoy, na tukimuuliza anajibu kwa dharau sana. Anaitwa Lamine Yamal. Tunamkumbusha kesho tuna shughuli naye. Lakini kabla kwenda kuitazama hiyo mechi ya El Clasico Real Madrid dhidi ya Barcelona, lazima tupate maneno mazuri kutoka Jamvika na Salamba, tujue ni nini ambacho kimeandaliwa au kimepikwa kule kuelekea katika mechi hiyo kubwa. Wakati huo Simba pia na kesho ana mchezo.
Nafikiri Jamvika na Salamba tuko vizuri, tunaendelea kutoa odds za kutosha na watu wanaendelea kunufaika.
Mm. Mm. Mm.
Cha kufanya ni very simple, chukua simu yako bila kujua whether ni Android au simu ya kawaida, unaweza kujisajili kwa kupiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 reli, then unaweka namba ya kampuni 610 251 28.
Mm.
Baada ya hapo unaweka kiasi, kwa siku ni shilingi 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Samba TV ukiwa umejiunga, na tunatoa majamvi yetu kila siku kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka 7 mchana.
Mm. Mm.
Ukiona muda huo hujapata, basi unaweza kupiga namba za simu 0766 20 96 06 ili kuweza kupewa kama ni maelekezo nini ambacho unaweza kufanya ili upate huduma yako ya Jamvika na Salamba. Lakini pia tumeungana na Helabet ili kuweza kupatia mtaji ambao ni mpaka shilingi 300,000 endapo tu utakwenda kujisajili kwa kutumia promo code ya Salamba kwa herufi kubwa.
Bana, utuzingatie mashabiki wa Arsenal kwenye masuala ya free kicks zile.
Arsenal naona kidogo mmeanza kusogea saizi Arsenal.
Sisi free kick yote goli.
Bwana, nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na mtaalamu wangu wa soka Bwana Dominic Salamba. Naomba tuhitimishe hivyo, lakini mwishoni hapa kuna taarifa nzuri umeisikia. Amemzungumzia kocha mpya wa klabu ya Young Africans na leo alikuwepo jukwani, macho alikuwa ni ya kwako. Asante pia kwa Pako ambaye alisimamisha kamera yake vizuri ikasimama na ikujitetea yenyewe, aliishikilia vizuri. Paka wakati mwingine. Bye.